Ibada iliyoandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Daniel AM imemalizika vizuri kabisa. Watu wamepata nafasi ya kumsifu Mungu, kumwabudu, lakini pia kufanya maombi. Mtumishi wa Mungu, maono yako haya The School of Anointing series nyingine ikija itakuja na theme tofauti au itakuja na theme ile ile ambayo tumekuja nayo leo?
Unajua kila kitu ambacho Mungu anakiandaa na anatupa kukifanya huwa anatupa maelezo fully. Inawezekana yasiwe fully siku moja, yaani kwamba inawezekana sio leo ukapewa kila kitu, lakini Mungu huwa anaandaa vitu yeye mwenyewe kadri apendavyo. The School of Anointing ni series ndefu sana ambayo kabla ya kuhubiri Mungu amekuwa akinifundisha theory na mpaka kunipitisha kwenye practical. Kwenye maisha yangu yote pia Mungu amekuwa akinifundisha na kunipitisha katika namna ambayo ni ajabu. So Mungu atakapoleta maono ya kufanya kitu kingine, tamsikiliza yeye. Tuendelee tumege kipande kingine cha The School of Anointing, alafu tufanye kingine ambacho anahitaji watu wasikie, kwa sababu lengo sio sisi kutoa tulichonacho, lengo ni Mungu kuwapa watu ambacho wamepungukiwa, wanahitaji. Yes, ndio hicho.
Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Amen. Asante. Tulikuwa na Pastor Daniel AM, yeye ametuleta hapa. Mungu amemtumia yeye sisi kutuleta hapa kwenye School of Anointing, ibada ambayo yeye ameandaa kwa kushirikiana na timu yake. Na good thing ni kwamba watu wamepata nafasi ya kusifu, kuabudu pamoja na kufanya maombi. Yeye mwenyewe amesema kwamba akipewa maelekezo ya kufanya series nyingine ya hiyo hiyo The School of Anointing, basi tutakuja tutasikiliza kile ambacho Mungu anataka, lakini kama ni kitu kingine basi tuwe tayari. Endelea kubaki nasi kwa ajili ya updates mbalimbali.